Na Deborah Barasa, unaona?
Mhm.
So siasa ya Kakamega na Bungoma iko tofauti. Labda yeye haelewi yale masuala ambayo yanagusa watu wa Bungoma, lakini sisi watu wa Bungoma wenyewe ndio tunafeel yale masuala.
Naam. Mhm.
Na mimi ni mtu wa ground. Ukiona naongea maneno nitakuwa nishapigiwa na wananchi wanasema fanya hivi namna hii. Upande wa Nzoia umepata ile kokwa la wazee wa Bukusu Council of Elders, wamekaa wameongea, na hao wana umuhimu katika jamii letu.
Naam. Mhm.
Ukiona wazee kama hao wanaongea, hili ni jambo ambalo linaumiza.
Naam.
Lakini utapata kuwa kwa watu 1000 hawezi kukosa watu watatu wanne wale pia wana maoni tofauti tofauti, lakini sisi tunawaaccommodate hao. Ndio nilikwambia hata wakitutukana tutavumilia tu, sababu hao ni watu wetu. Lakini baadaye matunda yake yakitokea, kila mtu atakuja kupenda, sema kweli ulikuwa unapigania haki.
Naam.
Yeah, so yeah, swala lingine limesema mambo ya ule Bukumumo Primary.
Mhm.
Hiyo nimeangalia, nitaenda kukaa kule nione tutasaidia namna gani.
Naam.
Naam.
Lakini jambo la muhimu katika kaunti ya Bungoma, sisi tunapigania watu wapate ajira, waweze kupata factory.
Mhm.
Utapata kuwa katika ugatuzi tangu ingie, kaunti ya Bungoma imepata 118 billion shillings.
Naam.
Na kwa 118 billion shillings, ile takataka, kubeba takataka imechukua 6.4 billion shillings.
Mhm.
Huyu mtu ya kubeba taka analipwa 37 million every month. Takataka gani Bungoma inaweza lipwa 37 million every month? Ile pesa anatumia haipiti shilingi milioni 2. So anapata milioni 35 kila mwezi, pesa ya bure.
Naam.
Hiyo ndio sababu unaona sisi tunajaribu kusukuma serikali iweze kufanya ile jambo ambayo ni la kusaidia mkulima. Tuko na upande mwingine pia utapata katika, ndio nataka hiyo ndio nataka kuambia sababu gani unaona sisi tunapigana.
Mhm.
Naam.
Utapata kama hii upande ya hii kusanya pesa hii ya ushuru.
Naam.
Utapata hospitali kama ya Kabula, ukienda kule kama ni mgonjwa, wanakupea namba, till number fulani, wanakuambia enda withdraw kwa hii till number.
Mhm. Naam.
Na unatakana kama unaenda kwa hiyo till number, inatakana ionyeshe jina la County Government of Bungoma.
Mhm.
Mhm.
Lakini haionyeshi jina la County Government of Bungoma. Inaleta jina ya County Government ya kampuni fulani ambayo iko Nairobi.
Naam.
Naam.
Na hiyo ndio tunasema hiyo ni njia ya ufisadi.
Yes. Mhm.
Hiyo ndio naona sababu sisi tunapigana. Na unapata kuwa hii kampuni ambayo inasanya hii ushuru katika kaunti ya Bungoma, watu ya Bungoma hawajui mahali server ziko.
Mhm.
Mhm.
Watu wa Bungoma hawana uwezo wote. Yote inakontroliwa Nairobi na ile
Nairobi.
Naam.
kampuni. Na utapata kuwa hiyo kampuni kuweka hiyo mashini walilipa 180 million.
Mhm.
Kila mwezi, kila mwaka wanalipwa 45 million kila mwaka.
Naam.
Hiyo pesa nini? For example, Kabula wanakuambia ukienda pale enda kwa agent, withdraw agent number 2052826.
Mhm. Naam.
Mhm.
Wanakuambia store number ni 2049338. Hii ni hospitali ya serikali.
Kwa hivyo mgonjwa akienda pale anapatiwa hii till number.
Naam. Akienda pale. Naam.
Anapatiwa hii number, anaenda kutoa.
Mhm.
Akishatoa inasoma jina gani? Inasoma Robot Kamukunji Ndogo Kasarani Njiru Road, Nairobi.
Mhm.
Nairobi.
Nairobi.
Na hiyo ni county Kabula.
Iko Kabula. Yes.
So hii ni pesa ya serikali inafujwa. Hiyo ndio tunaona sababu sisi tunaamka tunasema kama unaweza fanya hivi na ile tuone ni ngapi.
Mhm.
Kitu kingine pia nilikuwa nataka kuongea, naona mimi naongea hiki.
Naam.
Utakuja upande miradi.
Mhm.
Tuko na duplication ya miradi. Zile barabara nyingi zimejengwa hapa zinajengwa na national government.
Mhm.
Na pia county government inafanya billing ya the same.
Naam.
National government inalipa, county government inalipa.
Inalipa.
Kama mambo ya stadium.
Mhm.
Uliona mambo ya kupanda maua. Utapanda maua kutoka hapa mpaka hapa 50 million. Wakati mili wakaza wakasema hapana, sio 50 million, 25 million. Hata kama 25 million. Maua ya 25 million kupanda maua per mita utapanda kutoka hapa mpaka Eldoret. Lakini unapanda kutoka hapa mpaka hiyo ni ufujaji wa pesa. So unaona wakishafanya hiyo, wakishamaliza sasa wanaingia katika mashamba. Wanajua upande wa mashamba ndio pesa iko mingi. That's why unapata saa hizi shamba la Nzoia watauza over 100 billion. Lakini ukiangalia kama wanaenda kuuza 50 million per acre ni 1 billion peke yake.
Naam.
Mhm.
Utapata shamba hii ya Sangalo, shamba la shule 70 acres imetolewa. Wamepea watu binafsi. Ukiuliza ni watu gani hawajui.
Mhm.
Ukienda Sangalo kule hawajulikani nani wanajenga hii industrial park.
Hawajulikani.
Mimi nimekuwa Sangalo jana.
Mhm. Mhm.
Nimekuwa Sangalo, nauliza nani anajenga kule, hawajui mtu yote. Wamegawana, wanataka ekari 600 ya Sangalo ndio wanataka kule ekari. Ukija hii shamba ingine hii ilikuwa ni shamba ya kujenga hospitali tupanue.
Mhm.
Imejenga hapa uwanja ndege ekari 50 hapa. Ilikuwa imewekwa kwa serikali imedegazette hiyo kitu.
Naam.
Mhm.
Imewekwa kwa mtu binafsi.
Binafsi. Naam.
Hiyo ndio sababu unaona sisi tunaenda kotini. Kama serikali ingekuwa inafanya vitu kwa nia nzuri, hatungeenda kotini.
Mhm.
Mhm.
Kama serikali ingekuwa inakaa na watu wanafanya consultation, hakuna mtu ataenda katika mahakama.
Mhm.
Mahakama inakuanga last resort. Mimi ningependa kuomba gavana wa Bungoma Ningependa kuomba Senate Speaker wa Bungoma akae ajiangalie katika kioo, afikirie mara pili na aseme wacha niite watu wa Bungoma tukae nao tujadiliane, tusemezane.
Mhm.
Akiita hivyo si wote tutajitokeza na tupeane maoni.
Mhm. Maoni.
Wananchi wa Bungoma wakisema kampuni ipewe rai, hatuna nini, tutakubaliana.
Mhm.
Wakisema hii kampuni isibinafsishwe, haita binafsishwe. Mtu wa kwanza anataka aitwe ni mfanyakazi.
Naam.
Mhm.
Mtu wa pili anataka aitwe ni mkulima.
Naam.
Mtu wa tatu anataka ni mkaaji wa Bungoma.
Bungoma.
Na pia wale watu walinyang'anya yale mashamba wakae pamoja.
Naam.
Unasikia?
Mhm.
So swala ambalo limeleta hii utata ni kuwa watu wawili wanaamini wanaweza kaa chini, wawili hao waamue kwa niaba ya watu ya Bungoma bila kuongea na watu wa Bungoma.
Naam.
Mhm.
Na ndio sababu sisi tuko na hii tofauti. Lakini kama speaker na governor wangekuwa na nia nzuri, wangeita wakulima
Wakulima.
Mhm.
wakae nao, wangeita wafanyakazi wakae nao, hatungekuwa na utata. Lakini wanajua wakiita wakulima watakataa, wakiita wafanyakazi watakataa. Ndio hao wameamua hili shamba liende. Na mimi naweza kuambia watu ya Bungoma, sisi tutapigania nyinyi, hatutakubali hii shamba liende kwa mtu binafsi, sababu once bitten twice shy.
Mhm. Tushai.
Naam.
Rai, tuko na experience na Rai katika kiwanda cha Pan Paper cha Webuye.
Mhm. Mhm.
Mpaka saizi hajalipa wafanyakazi hata shilingi moja. Mpaka saizi hajalipa wakulima hata shilingi moja.
Mhm.
Na tunajiuliza sababu gani Ford Kenya iliamua kuweka officials wao katika kiwanda cha Nzoia? Sababu waliweka wale officials, Millicent Abuodha, Deputy Party Leader, Elizabeth Mudikisa, Deputy Party Secretary, Alfred Khang'ati, Ford Kenya, Osula, waliwekwa pale kwa nia ya kuangusha kile kiwanda ili wawatumie hao kuuza kiwanda cha Nzoia.
Naam.
Mhm.
Na kiwanda cha Nzoia, kama wangetaka kuuza kiwanda cha Nzoia, mambo ya kuuza kingefanyika katika kampuni ya Nzoia kule kwenyewe.
Mhm.
Lakini Khang'ati na group ya wale directors walienda waka sign procurement.
Mhm.
Wakasema hii procurement sisi hatuwezi ifanyiwe Nairobi na Ministry of Agriculture.
Nairobi.
Naam.
Umesikia? Hiyo ndio makosa. Na mimi wakati huo nilikuwa katika radio, katika TV nikaongea. Na ikipelekwa katika kiwanda, katika Ministry of Agriculture, hii kampuni inauzwa na watu kutoka kabila moja peke yake.
Mhm.
Naam.
Mhm.
Utapata PS wa Agriculture ni Mkalenjin, PS wa Treasury ni Mkalenjin, Kenya Sugar Board ni Mkalenjin.
Naam. Mhm. Mhm.
Hatuna watu wote. MD wa Nzoia Sugar ni Mkalenjin. Hao ndio wanaenda kuuza kiwanda cha Nzoia. Hiyo ndio nasema haiwezekani. Sababu wangeweka pia watu wengine wangeangalia waone sense. Lakini angalia wale watu ambao wanauza kile kiwanda cha Nzoia.
Mhm.
Wameshirikiana na watoto wetu. Huyu ni Wetangula na Lusaka. Ndio tunasema haiwezekani. Wacha hiyo kitu irudishwe nyumbani, sisi tukae tuongee.
Kwa hivyo wakiita mkutano, spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula, gavana Lusaka waite mkutano na wawaalike mwende pale mketi katika meza moja mzungumze, kwa sababu wanasema kwamba wakulima hawataki kujua ni nani anaendesha kile kiwanda.
Mhm.
Kile ambacho mkulima anataka ni pesa.
Alipwe, alipwe.
Nikuulize, mkutano gani Wetangula na Lusaka walikaa na wakulima wakasema hawataki kujua kuwa nani anataka kuendesha kiwanda? Siku gani wamekaa na mkulima? Mkulima gani aliwaambia hiyo? Wetangula sio mkulima, Lusaka sio mkulima wa Nzoia. Sasa mkulima gani aliwaambia? Watu wanataka waeleze wananchi wa kawaida. Hiyo ni propaganda. Wakitaka vizuri, sisi tuko open kwa discussion. Wacha waite mkutano hata kama ni Mabanga. Tukae na wakulima. Lakini hawajawahi fanya mkutano na wakulima.
Naam.
Mkulima gani amesema yeye ajali kiwanda mahali itaenda?
Mhm.
Akiita mkutano, anaita mkutano ya Ford Kenya. Anaita mkutano ya marafiki zake.
Mhm.
Haiti mkutano ya watu wengine. Bungoma iko na watu tofauti. Ukiita mkutano, ita hata kama ni adui yako, rafiki yako, ita kila mtu. Na mtu
Wote wakuwe pale.
Mhm.
wote wako pale. Mtu wa kwanza mimi napigania ni mkulima.
Naam. Mhm. Naam.
Mtu wa pili mimi napigania ni mfanyakazi wa kampuni hiyo.
Naam.
Naam.
Mtu wa tatu napigania ni mkaaji wa Bungoma.
Mhm.
Sababu wale watu wa Bungoma tuna mama mboga ameuza shamba apeleke mtoto shule.
Naam.
Mahali mtoto wake anaweza pata kazi peke yake ni katika kiwanda cha Nzoia. Wale watu maskini mahali wanaweza ota watoto wao wanaweza pata kazi ni katika kiwanda cha Nzoia.
Nzoia.
Mhm.
Lakini kikienda iwekwe muhindi afunge vile alifunga Pan Paper, watu wa Bungoma wataenda wapi?
Naam. Tukimalizia tu, unaona kwamba muda umeyoyoma kabisa.
Mhm.
Tuguzie kiswali kiasi tu masuala ya kitaifa. Tumeweza kumuona Fred Matiang'i amerejea katika taifa la Kenya, wameanza kuunda mrengo wa upinzani, wanasema kwamba nia yao ni moja, kuweza kumuondoa Rais William Ruto madarakani. Wana uwezo?
Wana uwezo. Uwezo ni mwananchi wa kawaida.
Mhm.
Ukitaka kujua, ukiangalia kabla ya 2022, Rais William Ruto alikuwa na support kubwa sana.
Mhm. Naam.
Alikuwa na wandani wake wengi sana. Lakini niulize, Wale watu walisimama naye saa hizi wako wapi? Karibu wote wamemtoroka.
Na wale walimpinga pia sasa wanafanya kazi na yeye sahi.
Wachache sana wale walimpinga wanafanya kazi naye. Because ukiangalia hata leo katika kaunti ya Migori ametupiwa kiatu, alipigwa na kiatu.
Naam.
Hii ni historia mara ya kwanza rais wa nchi ya Kenya kupigwa na kiatu. Na ukiona mwananchi anafanya hivyo amechoka na wewe. Ni sababu gani ya kupandisha ushuru? Kusema mambo ambayo sio ya ukweli.
Naam.
Wanasema yeye ni muongo, hata yeye mwenyewe anakubali, anasema yeye anaitwa Kasongo, hasemi ukweli na mambo mengine. Mimi ningemuomba rais aende ajiangalie katika kioo, aone ni mahali gani amekosea, sababu sisi sote ni watu wa Kenya. Hii ni nchi yetu, hakuna mahali tunaweza enda. Hata tukisukumana tutabakia wapi? Hapa.
Hapa.
Sasa hii siasa ya Fred Matiang'i na huu mrengo mwingine kunaweza kuwa kama 2002 tusipochunga.
Naam. Lakini mheshimiwa, sababu leo hii Fred Matiang'i amekuwa kule Nyeri kwa Munyoro na akakutana na viongozi wengine, amekuwepo pia kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka, amekuwepo aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua, amekuwepo Martha Karua na viongozi wengine wa tabaka mbalimbali ambao wamekuja wamejumuika katika ile hafla. Lakini kwa mtazamo wako, do you think Fred Matiang'i is the best candidate sasa hivi kulingana na maoni yako?
Kwa saa hizi ni premature kusema kuwa Fred Matiang'i is the best candidate. He is the best among many of them. No, mimi naamini wakati mmoja watakaa pamoja ili watasikizana, wataona nani atakuwa the best candidate. Yeye ameingia tu juzi na this excitement, amekuwa welcome. Na unajua anafanya ile opposition inakuwa strong. Unaona?
Naam.
Lakini kitu cha muhimu, nyinyi wenyewe mko katika nchi hii, mnaona katika mitandao wananchi wanasema nini? Sababu kura ni wananchi, kura ni maoni ya wananchi. Unasikia? Tulikuwa na ile support katika ile wakati William Ruto aliingia katika kiti, alikuwa na support kubwa sana. Lakini mambo ya ushuru na mambo mengine amefanya support imeenda. Nyinyi wakati nani alijua kuwa Gen Z watakuja kubadilisha historia ya Kenya?
Naam.
Na 2022 tuwezi jua Gen Z watakuwa wapi 2027. So sasa hizi siasa haijulikani, lakini ukiangalia dalili ya mvua ni nini?
Naam.
Ni mawingu.
Naam.
Ukiangalia mawingu yameendelea kutanda, mambo yanaweza badilika. Yeah.
La mwisho kabisa, hospitali ya kaunti ya Bungoma imepandishwa ngazi kuwa level 6 hospital. Unachukulia vipi swala hili?
Haya mambo nimekuwa nikiongea kila mara. About 2-3 weeks ago nikiwa katika kanisa ya Friends Kamusinga, tulifanya katika shule Kamusinga, niliongea mambo ya kupandisha hospitali ya Bungoma iwe referral hospital.
Naam.
Sababu ukiangalia katika makaunti zingine zote tuko na referral and teaching hospital.
Naam.
Na mimi nilikuwa napigana wapandishe hii hospitali ikuwe referral and teaching hospital. So wamekubaliana na mimi mambo yangu. Sababu gani nakwambia hivyo? Saa hizi katika kaunti ya Bungoma utapata mtoto amefanya mtihani mzuri, amepata grade ya A, mwingine amepata B+, lakini akienda university anaenda kupewa education, anaenda kupewa anthropology, sijui anapewa nini.
Education, naam.
Lakini ukiangalia kaunti zingine kama Eldoret iko na teaching and referral hospital.
Naam.
Mtoto hata akipata grade kama hiyo, akienda anaingia medicine mara moja.
Medicine.
Ukienda sasa, ukienda katika kaunti zote zenye ziko karibu na hiyo Western ziko na teaching and referral hospital. Trans Nzoia tuko na Masinde Muliro, Wamalwa Kijana teaching and referral hospital. Eldoret iko na Moi teaching and referral hospital.
Hospital.
Kakamega iko na teaching and referral hospital.
Hospital, naam.
Kisumu tuko na Jaramogi Odinga teaching and referral hospital.
Naam.
Busia iko na teaching and referral, inaitwa Alupe teaching and referral hospital. Bungoma peke yake ndio ilikuwa haina, sababu walikuwa wamezembea. Sababu kama zile kaunti zile ndogo ndogo zilikuwa ziko nazo. Na sababu gani tunasema hivi? Leo hii ukienda katika ukiwa Webuye, saa hizi jioni hii enda kaa katika inaitwa Chimoi, utaona ambulance zinapita zimeweka taa, zinapeleka wagonjwa wapi? Eldoret. Na unapata Bungoma na mgao kwa serikali zaidi ya Eldoret.
Naam.
Lakini wagonjwa wanapelekwa wapi? Eldoret. Sababu gani? Serikali imezembea. Kitu kingine, ukiingia katika kaunti ya Bungoma unapata hospitali za kibinafsi zimeng'ara sana, zimejenga magorofa, zimeweka vioo. Hiyo ni fedha ya mwananchi wa kawaida. Kama serikali ingeboresha afya, ingeboresha hii hospitali yetu ya referral hospital, hizi hospitali zingine hazingekuwa zinafanya kazi. Lakini utapata tuko na mashine ya CT scan katika kaunti ya hospital inafanya kazi, lakini wale watu ya serikali wanahakikisha haifanyi kazi. Ukifika kule wanakuambia enda Life Care, enda sijui wapi, enda wapi, sababu wale madaktari na wale watu afya wanafanya pamoja na wale watu ya private hospitals. Umeelewa?
Naam.
So hiyo ndio tatizo kubwa sana lile liko katika kaunti ya Bungoma. Na mimi ningependa serikali iweze kunini kupandisha, lakini wacha nieleze, haijapandisha.
Naam.
Hiyo ni proposal. Imesema hospitali itakuja kujengwa na African Development Bank, itachukua miaka mingapi?
Kwa hivyo bado haijapandishwa.
Bado haijapandishwa. Hiyo ni proposal cabinet imepitisha. Na ikasema hospitali inakuja kujengwa na African Development Bank. Itachukua miaka miwili mitatu kujengwa. Lakini hiyo ni dalili nzuri. Hiyo ni nia nzuri. Sisi tuna support hapo.
Naam.
Lakini kitu kingine ni hapa.
Mhm.
Tuko na katika hiyo hospitali Mother and Child Hospital.
Mhm.
Ilijengwa na World Bank. Unajua semanga Wangamati si Wangamati alijenga, hiyo ni World Bank ndiyo ilijenga hiyo hospitali.
Naam.
Lakini hospitali jengo limejengwa, haijawekwa vitanda. Mimi miaka mingapi hata walileta rais akaja akafungua hiyo hospitali, mpaka sasa hizi hawajaweka vitanda.
Mm. Vitanda.
Vitanda peke yake itashinda serikali kununua vitanda. Mimi nimesema Mungu akinijalia kama hawataweka niwape mwezi mmoja. Mimi naenda kuleta vitanda 10 ama 20 nitakuja kuweka pale tuweke. Sababu kama hapo mimi itashindwa.
Iwapo serikali ya kaunti itashindwa.
Mimi kama saa hizi nimejenga hospitali Malinda katika ward ya nini, na mimi sio serikali.
Mhm.
Naam.
So kama naweza jenga hospitali kuweka vitanda itanishinda? Sababu nataka kusaidia wananchi wa Bungoma.
Mhm.
So afya ni tatizo kubwa sana katika kaunti ya Bungoma. Na watu wengi saa hizi ukienda katika hospitali ya Referral Hospital unapata watu wamelala watatu wanne kwa vitanda. Sababu gani? Ya umaskini. Unapata mtu alikuwa discharged akiwa na bili 8,000.
Naam.
Hakuweza kulipa 8,000.
Mhm.
Wamemdetain imefika 150,000.
Naam.
Na akisha detainiwa analala chini kwa
Kwa floor.
Kwa flow, naam.
hapewi hata chakula.
Mm.
So ni watu wanasema afadhali uende jela kuliko uende katika hospitali.
Hospitali.
Sababu ukienda katika jela unajua umefungwa mwezi moja, baada ya mwezi mmoja unafanya namna gani?
Utaachiliwa uende.
Utaachiliwa. Lakini hospitali hapo ukifungwa watakuja wanakwambia enda uza, umeuza shamba, umewaletea pesa kidogo, wanakwambia hapana, enda ongeza ingine. Ama umeuza ng'ombe. So tuna watu wengi katika hospitali ya Referral Hospital ya Bungoma, ya Webuye, ya Kimilili, wale watu maskini, wale hawana uwezo, lakini wamewekwa pale kwa sababu hawana fedha za kulipa. Ndio mimi nasema Mungu akinijalia nikiwa gavana.
Unahisi kwamba serikali ya kaunti ya Bungoma pia imetepetea mahali fulani?
Imezembea katika kila wizara. Wewe nieleze, tangu gavana Lusaka aingie katika uongozi, wacha tuanze katika kaunti ya Tongareni, nionyeshe mradi ile yote amefanya.
Mm. Mhm.
Enda Webuye East, nionyeshe mradi ile nisemanga asimame kwa ile shamba amelima.
Mhm.
Hakuna. Nimekuwa leo Tongareni, nimeenda mahali naitwa, nimeenda nikakwama kule naitwa nini? Naitwa nini? Ndalu Tabani. Niliingia kule karibu kwa Chikati nyumbani. Gari langu likakwama na ni four wheel drive.
Mhm.
Barabara hazipitiki. Na utapata barabara ya Brigedia ikitengezwa walisema itachukua 1.1 billion.
Mhm.
Auditor anasema kufikia sasa wamelipwa 928 million. Na barabara kuanzia Naitiri kuenda kule Brigedia yote imeharibika. Contractor hajamaliza, lakini yote iko na potholes mpaka kule, nimepita huko leo hii. Barabara kutoka Naitiri
Mhm.
mpaka Misikhu haijaguzwa. Na already contractor amekula 928 million.
Mhm.
Wameandika tena contract nyingine, same same contractor yule amekula ile fedha, wanaenda kumuongeza 500 million amalize hiyo barabara, na najua hatamaliza. So serikali ya kaunti ya Bungoma iko na utepetevu. Wewe ukitaka kujua, ambia Gavana Lusaka asimame kwa ile shamba amelima katika kaunti, hata katika Kanduyi constituency ni cha gani?
Mhm.
Bumula mwambie aende asimame kwa ile shamba amelima.
Mhm.
Hizi soko zinajengwa na national government, soko moja soko mbili. Unasikia?
Mhm.
Mwambie aende asimame Webuye East. Kitu gani amefanya katika Webuye East? Hakuna. Lakini yeye ni kujitwaka twaka tu kutembea na masababu tutapata kuwa ameenda safari kwa ile financial year nyingine. Alienda safari ya 696 million.
Mhm.
Hiyo ni auditor. Safari ya financial year nyingine hizi ameenda 400 million safari. Ukimuuliza kwa hizo safari zote ameenda ameleta nini?
Mhm.
Wakati mmoja nimekuwa katika radio. Yeye ametoka amechukua karibu 200,000 yetu ameweka kwa gazeti kumsifu Raila Amolo Odinga akienda kuomba AU. Hajamaliza hiyo siku ametoka Ethiopia, hata usingizi hajaisha kwa macho, ako Uganda, ameenda tena kufanya wengine ma MCA. Hata mimi nikaenda kwa radio, hata akanipigia simu nikiwa katika radio Sulwe. Nikaambia yule gavana, hata usilale usingizi ishe. Kwa saa hizi gavana amehamisha ofisi, anafanyia nyumbani.
Mhm.
Ukitaka kumuona lazima uende wapi? He's not gazetted. Huwa anakuja Bungoma kusaini cheki tu kama amekuja kuchukua fedha. Akishachukua pesa anamaliza, anarudi Mapera. Hiyo ni shida kubwa sana katika, because ukiwa gavana watu wanataka wakufikie, wanataka waongee na wewe, waone wako na shida gani, hata kukusikiza tu peke yake.
Mhm. Mhm.
Lakini amewachia watu wengine ndio wana run county government ya Bungoma. Yeye mwenyewe harun county government ya Bungoma.
Labda imefanyika kisadifa wakati unamtafuta hayupo.
Sio namtafuta, ni wananchi ndio wanalalamika, sio mimi.
Tukimalizia tu lako la mwisho.
Langu la mwisho ni kuomba wananchi wa Bungoma wawe macho, wahakikisha wamepigania zile rasilimali zao, zisiweze kuchukuliwa na watu wengine, sababu hizi rasilimali sio zetu, ni rasilimali za kusaidia zile vizazi zijazo.
Mhm.
Kitu kingine ningependa kuomba watu ya Bungoma ni kuwa hawa viongozi tumeweka katika uongozi, lazima tuhakikishe tu kuwa tumewasimamia yale mambo ambayo waliagiza watu ya Bungoma wameyatimiza. Na pia ila mwisho, sisi tuko katika mahakama, tungeomba watu ya Bungoma pia waendelee kusimama na sisi kutusaidia mahali serikali inataka kufanya mambo ambayo sio ya kihalali, wasimame na sisi tuweze kubadilisha haya mambo ili wafanye mambo ambayo yanaambatana na sheria.
Naam, labda Ayubu na lolote la kuongezea kabla tujaweza kumatamatisha?
Langu nikitamatisha labda ni kumtakia tu msikilizaji wetu wa Sasa Radio usiku mwanana, na mtazamaji wetu wa Tvmagharibi pia azidi kufuatilia vipindi vyetu, kuweza kufuatilia redio yetu ya Sasa Radio. Hapa ndipo nyumbani utapata kila kitu. Na pia kwako tu ewe msikilizaji, ewe mtazamaji, kwamba chochote lolote utapata papa hapa ndani ya Sasa Radio Tvmagharibi. Usiku mwanana.
Na msikilizaji, mimi namtakia tu Mheshimiwa Zakaria Baraza heri njema. Amesema kwamba atakuwa anaenda kusaidia serikali kutii sheria.
Kutii sheria.
Kwa hivyo ukienda kusaidia serikali kutii sheria.
Siku ya Alhamis.
Kwa hivyo nawatakia asante sana kwa kupata muda wako by the way kwa hapo usiku wa leo.
Asante, asante sana.
Na hapa ni Sasa Radio Tvmagharibi, tunazidi kupima joto la siasa katika taifa letu la Kenya. Jina langu ni Branford Amuri, Maulana akiridhia tupatane kesho asubuhi kwa habari za magharibi asubuhi, kisha Jumapili ijayo tutarejea papa hapa katika kipima joto na kutakia usiku mwanana.
Asante sana.
Sasa.